Kwa majina naitwa Saidi Hamisi Pombo, ni mjumbe wa shina namba 7 tawi la Kingugi B kata ya Kiburugwa. Pia ni mwathirika wa mvua. Baada ya mvua nyingi kunyesha, tukaona ardhi yetu inatitia, inasogea. Kwa hiyo nyumba nyingi zimebomoka. Mimi kama mwenye nyumba hii, nyumba yangu imeanguka, familia yangu haina pa kulala. Serikali ya mtaa imetusaidia, tunalala serikali ya mtaa. Kwa hiyo nashukuru viongozi wamekuja, wataliangalia hili kwa upana zaidi, kwa sababu familia nyingi zimekosa manyumba kwa sababu ya ardhi imetitia, nyumba zimeanguka. Yaani imekuja kama tetemeko la ardhi kwa sababu ya mvua zimenyesha nyingi. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie kwa hali na mali. Serikali yenyewe inajua namna gani itatusaidia. Tunajua matatizo ni mengi, lakini na sisi tuangaliwe kwa jicho moja au la pili.
Naitwa Enzi Isa Lipungo, mkaaji wa Kingugi A. Nimepata mafuriko kwa kutegemea mto, nani kifereji hichi. Kifereji kilikuwa kidogo sana. Kifereji hiki kilijengwa na hayati Magufuli, akaacha katikati, wakabidi ufereji umaliziwe. Mpaka sasa hivi ufereji hujamaliziwa. Kwa hiyo imetuasili sisi kutoka nyumba yangu, sikuokoa kitu chochote, nimebaki kama nilivyobaki. Mimi ni mwanamke jasiriamali, na nikimwangalia mume wangu kazi zake hazitaji mahitaji, ni kazi za ulinzi. Ulinzi hauna hela kubwa ya kunisaidia mimi na watoto wa shule ya sekondari. Kama hivi mwanangu namtesa, ninafukuzwa majumbani, bali ninakaa serikali za mitaa, bali na watoto wadogo ambao wanasoma darasa la 3, mwingine anasoma darasa la 4, mwingine anasoma darasa form 1 na mwingine anasoma kidato cha 4. Ilikuwa mwaka huu ndo anamaliza hiyo. Sasa watoto ninashindwa kujisi kuwahudumia, na kazi yenyewe tunategemea sisi, biashara zetu ni mboga mboga, na kama hivi mboga hamna, bali ninahangaika nifanye biashara gani, niwape watoto waende shule, nabaki kuwatazama watoto wangu na kubaki kutoa michozi. Kwa hiyo naomba serikali, wenye shina wote watusaidie popote tunapoongea, jumuiya wote watuangalie wenzao tunavyoteseka na watoto. Nilijenga nyumba yangu vyumba 6, niliweka kila kitu, umeme, maji, vyote vimetoka, vitu vyote vya ndani vimetoka. Mpaka sasa hivi nakuwa kama mwenda wazimu ninapokutana na wenzangu, naona kama wananicheka mimi dunia mzima. Kwa hiyo naomba serikali sana itusaidie tuliyepata maafa, watu wote watuangalie.
Mimi nyumba yangu ilikuwepo hapa sehemu hizi, ndio nyumba yangu ilikuwepo. Tena ni mwathirika wa kwanza kabisa. Ilibomoka toka tarehe 21 mwezi wa kwanza ndio ilianza kubomoka nyumba yangu. Vyumba vya chini huku, vyumba vya pili vitatu tena vilibomoka mwezi wa tatu ndio ilipobomoka. Yaani kwamba sasa hivi yani sina hata makazi. Yaani yote hata alama hamna, sina makazi, nahangaika na watoto na wajukuu, nahangaika tu, sina makazi pa kuishi. Ndio sasa hivi yani kwamba tunaomba serikali itusaidie kwamba tupate makazi, kwa sababu hatuna makazi sasa hivi pa kuishi. Kama mimi pale hapaonekani, yani hata kiwanja hakionekani. Hapaonekani kama palikuwa nyumba, hapajulikani sasa hivi. Yani mfereji ulikuwepo huku mbali. Yani mfereji ulikuwa kila mwaka unazidi kutusogelea, kila wakati unazidi kutusogelea. Maana ilikuwa mbali kabisa, tuliponunua toka mwaka 2010 kulikuwa kifereji kidogo kabisa. Lakini sasa hivi utakuta mfereji unazidi tu kutufuata, unatufuata tu kwenye manyumba. Ndio utakuta ndio unatuathiri hivi.
Mnaweza mkauona sasa hivi kama ni mto mkubwa sana. Haukuwahi kuwepo huo mto. Kulikuwa na mradi mkubwa DMDP wa kutoa maji kwenye ukanda wa Shego. Ule mfereji umejengwa ukaishia katikati kutokana na masuala ya kibajeti. Sasa kutokana na mvua ilivyoongezeka, ule mto ukahama, yani maji yakaongezeka upande huu yakatanua. Hapa pote kulikuwa na nyumba za watu, yakatanua mpaka unauona mto unaoona sasa hivi hapa. Sasa hapa tuna mambo mawili ambayo sisi kama serikali tunapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza ni mpango wa dharura wa kibinadamu wa kuwasitiri wenzetu. Kama mnavyoona kuna watu wamepoteza mali zao, hawana pa kukaa kabisa. Wengine wanakaa serikali ya mtaa, wengine wanakaa kwa ndugu na jamaa. Sasa hatua ya kwanza ni intervention ya serikali wilaya Temeke kwa kupitia manispaa kuhakikisha kwamba hawa wanapata huduma zao za kibinadamu. Jambo la pili sasa ndio kulitatua kabisa hili tatizo. Huu ukanda mnaoona pale bondeni ndio tunakutana na ule mto Mzinga. Tukifanikiwa kutoboa huu mfereji, Maji yanapoishia tukaya direct akafika Mzinga, ili tatizo litaisha, halitaenda popote. Kwa hili sasa tumelibeba sisi kwa sababu liko kwenye ule mradi wa DMDP. Unaweza ukachelewa, sasa lazima niongee na mamlaka husika, tunafanyaje kutengeneza huu mfereji kwa haraka zaidi ili wananchi wasipate madhara, wasiendelee kupata madhara kama yanaendelea kutokea sasa hivi.